Mwega! Mwega! Wewe! Mwega! Wewe! Mwega! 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 Wewe una shida gani Mwega? Wewe!
Aka boss, nilikuwa nahisi tu mawenge, sijui ndoto bosi, lakini kama hivyo hivyo bosi, nahisi kama kuna kitu nilikiona hivi katika usingizi bosi. Kama huyu jamaa huyu ni kweli kabisa, lakini mimi nimeona kitu bosi, sio kwamba labda ni mawenge, lakini kama kweli huyu jamaa huyu namuona na wewe ni vile vile kabisa yani.
Mwega, kwa hiyo unaota.
Inawezekana naota eti
Asendelea ukose kazi.
hata kama kukosa kazi jamani, lakini mbona kuna vitu vingine ni kama kweli hivi eh? Unaweza kusema ilikuwa ni ndoto jamani. Sasa hii imezidi jamani kabisa. Lakini hawa jamaa, lakini kama vile mimi mnanionea tu wanangu, vitu vingine ni kama kweli kabisa, yani nimekuja kabisa kama mazambi, yani mimi sio kama naota. Tarudi kwetu boss.
Asante
Asante pia.
Mama Doni, umekuwa ni mwanamke bora sana kwangu. Vitu vingi kwenye maisha yangu vimebadilika. Cha ajabu sasa zaidi, hata washikaji saizi wananicheka, wanasema Doni umenyorodoka wewe, Doni umenyoka wewe. Na mimi nawaambia hapana, ni upendo tu anaonipatia mama Doni. Kwa hiyo amini kwamba nakupenda na kuheshimu. Zile changamoto zinazotokea zile ni sehemu ya upendo.
Ben,
Naam, naam.
wewe ndio wangu wa moyoni. Unajua nilifeli sekondari kwenda chuo, lakini kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Penzi lako mizani imenizidi uzito, naishiwa pawa kabisa. Nakupenda sana.
So good. I love you so much.
Dada, nilipopokea tu simu yako, nilikuwa pale ofisini, nikawa na Mwakinego. Hem, chukua hata bodaboda twende nyumbani, maana gari nimeliacha huko gereji.
Nashukuru sana kakangu, nimefurahi kuona, lakini tumesikia kelele huko nje. Hata hivyo tulikuwa tunataka kutoka. Kuna nini kaka?
Ni mlinzi bwana wewe, kuna vitu kidogo lakini nimesha fix na pia nitakaa naye. Unajua walinzi wa Mbozi hawa bwana bado.
Ah. Sawa kaka.
Mwakinego.
Naam.
Dadangu huyu. Dada, huyu ni Mwakinego, ni mfanyakazi wangu pale ofisini, pia ni rafiki yangu sana wa karibu.
Sawa, nashukuru kufahamu Nego.
Nashukuru pia kukufahamu dada.
Nani Mwakinego? Huyu ndo
Ah.
Mwakinego bwana. Lakini dada, vipi nyumbani wazima?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi wote ni wazima.
Na yule bibi nani, bibi Shani yuko anakaa nyumbani kwa nyuma, wale anapenda kutwanga twanga mara mchele si didi.
Yule bibi bwana ni yupo, ni mzima kabisa.
Yupo anaendelea tu kutwanga mchele. Yaani yule mama.
Uchawi vipi nyumbani umepungua?
Uchawi hauishi ndugu yangu pale. Hauwezi kupotea kabisa.
Kwetu huko.
Upo.
Uchawi.
Kila muda nikitaka kushika unanikatalia. Njoo nishike bwana.
Subiri. Mbona una haraka?
Yaani mbona muda mrefu nikigusa utaki. Nione utaki. Nini unachoficha Mama Doni?
Hii ni zawadi yako nimekuletea.
Oh?
Ila kwa sababu umeng'ang'ania, chukua uifungue.
Eh?
Chukua.
Mimi oh? Mama Doni. Mama la mama. Eh?
Vipi, umeipenda?
Nini?
Kwani wewe huoni nini? Ni zawadi yako.
Zawadi hii zawadi gani mimi nikwambie? Alafu mara nyingi sana nimeshakaa nikaa na wewe na kukuelekeza kwamba nini? Hivi ukiangalia hii zawadi, ukiniangalia mimi juu mpaka chini, nafanana na hii? Nafanana na hii?
Doni, lakini si zawadi.
Una wewe sikiliza wewe, habari za kuzinguana ndio hizo habari ambazo mimi kila siku sizielewi. Vitu vyako vya kishamba kishamba kama hivyo mimi sivielewi. Hivyo ukiniangalia mimi kweli hii hapa hii inaendana na mimi juu mpaka chini? Vitu vyangu mimi ni vya bei, nishakwambia. Saa laki, kiatu 350,000. Wewe unaniletea hiyo, unaniletea hii nini bwana? Alafu mambo ya kuletea na utaja tuharibiane siku nyingine, sawa? Oya. Unaletea pigo zako za kishamba. Hivyo sio vitu vyangu mimi, kila siku nishakwambia na kila siku nakwambia kwamba hivi sio vitu vyangu. Vipi sasa unaletea hiyo t-shirt mimi navaa hiyo? Nini? Angalia juu mpaka chini. Alafu ndio ulete hizo kodi zako unazoleta. Kodi za wapi? Mimi Saula Saula. Doni na Saula Saula wapi? Haya niambie brandi ya wapi hiyo? Brandi gani hiyo? Afu wewe Mama D. Wewe Mama D. Endelea kufanya usengenyaji huo huo.
Doni!
Doni nini? Mshamba wa dunia wewe.
Mapenzi ho, mapenzi ha, mapenzi mbona yananidatisha? Nahitaji jamaa kupumzika, huenda fungu langu halijafika. Mapenzi ho, mapenzi ha, mapenzi mbona yanani.
Kaka, kutokana na hali ya mama inavyoendelea, imefikia stage sasa tunaogopa, kwa sababu hali ya mama imekuwa ngumu sana. Mimi nilikuwa nakuomba kaka, uende ukatafute upate hata hela kidogo tu, uje tumhudumie mama, kwa sababu wewe ndio mkubwa wetu, wewe ndio tegemezi la hapa. Kama unavyoona tumehangaika na madawa ya kienyeji, lakini imeshindikana. Tunakutegemea wewe tu, kwa sababu wewe una elimu. Mama akakusomesha mpaka leo hii upo hapa, ila wewe ndio mkubwa pia kwenye familia yetu. Usipohangaika wewe, hakuna mwingine. Sisi ndio tunamfariji mama. Alafu pia tusipompeleka hospitalini linaweza likatokea lolote, kama tu hapa tunakosa hela ya dawa. Tunakutegemea.
Sawa mdogo wangu. Lakini kuwa na imani mama lazima atapona. Hujiona kama leo kachangamka. Amekunywa hata vijiko vitatu vya uji. Tofauti na mwanzo. Hebu kuwa na imani. Mimi naingia mtaani kutafuta sikatai.
Ila atakuwa sawa mama.
Sawa kaka, ila kaa ukijua sisi wadogo zako tunakutegemea.
Mwega! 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 Wewe una shida gani Mwega? Wewe!
Aka boss, nilikuwa nahisi tu mawenge, sijui ndoto bosi.
Alexi! Kwa una shida gani?
Unauliza kuna shida gani? Kumbuka uliondoka ni muda gani? Mpaka leo hii ndio unarudi. Mpaka mama anatufia mkononi mwetu. Kaka, ukitambua na kuchukia, uliaga unaenda kutafuta ili upate hela uje mnunulie dawa mama. Unarudi leo hii unauliza kuna shida gani? Kumbuka yule ni mama yako, alikusomesha mpaka leo hii una elimu. Haujui hata tumemzikaje zikaje, hauelewi hata taratibu za msiba ilikuwaje. Leo hii unakuja eti unaanza kuuliza mama yuko wapi. Wewe sio ndugu yangu, kwa sababu ungekuwa ni ndugu yangu ungekuja kwenye msiba wa mama. Nakuchukia sana tena zaidi ya sana, kwa sababu uliaga vizuri tu, unaondoka unaenda kumtafutia mama dawa. Kaka, nakwambia hivi, kuanzia leo hii mimi na wewe undugu basi.